Mbona unafurahi sana?
Amefurahi.
Tuambie safari yako kwanza, unaionaje?
Safari ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mungu, safari ilikuwa nzuri, tumeweza kufika salama.
Lipi ambalo umerudi nalo kama mchezaji baada ya kufanya pre-season katika sehemu mbili tofauti, Zanzibar na Morocco?
Nilichorudi nacho kwanza ni maandalizi. Mimi nafikiri ni maandalizi tu ambayo tumejiandaa ni mazuri kwa kuelekea msimu ambao unaanza. Kwa hiyo naweza kusema kwanza tumshukuru Mungu kwa maandalizi ambayo tumejiandaa ili kwa msimu ambao unaanza.
Mmepoteza mchezo wa kirafiki dhidi ya Wydad Casablanca. Pengine limetoa somo gani kwenu kama wachezaji?
Mimi nafikiri ni somo zuri na kwanza ninafikiri ni kitu kizuri kwa sababu ni mchezo ambao umetuamsha na umetufunza vitu vingi kwa kupoteza. Kwa hiyo mimi naweza kusema umetufundisha kwa mashindano ambayo tunaenda, kipi ambacho tunatakiwa kufanya na vipi ambavyo tunatakiwa kucheza tuweze kushinda michezo kama hiyo ambayo tunakutana nayo kwenye mashindano makubwa.
Unazungumziaje pengine ushindani wa Ndamba ndani ya Azam FC ikiwa kuna usajili mpya pia umefanyika, lakini pia tumeona maingizo mapya ya mwalimu kwenye mechi za kirafiki?
Ushindani upo kwa sababu kama ulivyoona usajili ambao umesajiliwa sasa hivi kila mchezaji ni mzuri na kila mchezaji anataka nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ushindani upo, lakini mimi kama mchezaji nimejipanga ili niweze kupata nafasi katika kikosi cha kwanza.
Sopu, mna mchezo dhidi ya Coastal Union, timu yako ya zamani. Kwa upande wako sasa utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu, mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Coast nao wamesajili vizuri na kama ulivyoona mchezo wa mwisho ambao tumecheza nao tuliwafunga. Kwa hiyo mchezo unaweza kuwa ni mgumu na ni mchezo ambao unahitaji maamuzi. Kwa hiyo usitegemee kama mchezo utakuwa ni rahisi.
Sawa, ndani ya misimu mitatu ambayo miwili tuseme ambayo umekaa Azam FC, umefanikiwa kucheza kombe la shirikisho, lakini sasa hivi unakwenda kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwao kama mchezaji, ni pengine ndoto zako zimetimia kushiriki michuano yote kimataifa kwa upande wa CAF Confederation na CAF Champions League?
Ya, naweza kusema malengo yametimia kwa sababu ni mashindano ambayo nilikuwa napigania kila siku niweze kushiriki au niweze kucheza. Kwa hiyo naweza sema malengo ambayo nimejiwekea nimeweza kukamilisha.
Asante.
Asante.